Wakati huu mwanamichezo mwenzangu, karibu sana kwenye kurasa za mwisho. Hapa ndio mahali pekee Afrika Mashariki na Kati ambapo tunakupitisha kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za mwisho kwenye magazeti ambayo huandika taarifa za kimichezo na burudani. Lakini mbali na hapo pia kunakuwa na jopo la wachambuzi ambao wamebobea kwenye taaluma hii ya uandishi wa habari, na wengi huwa wanatoka kwenye chumba cha habari kwa maana ya waandishi, lakini pia huwa tunakuwa na wahariri hapa. Mimi naitwa Hassan Ahmed. Siku ya leo pia tuko na mgeni, ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kunako klabu ya Yanga, Hassan Bumbuli. Utamsikia hapa. Na Yanga kesho wana kibarua kizito dhidi ya Biashara United Mara. Atakuwa na mengi sana ya kutueleza namna ambavyo wamejiandaa. Mbali na hapo pia tuna wageni, yuko Jabir upande wangu wa kulia. Habari za asubuhi, mambo vipi?
Salama, asante sana. Safi.
Karibu sana. Yuko pia Abdul Mkeyenge, mwenyewe anasema radhiallahu anhu, kilicha jina na vituko sana. Mkeyenge, vipi?
Poa.
Mambo mazuri.
Fresh.
Faustin, habari za asubuhi.
Salama kabisa mimi.
Karibu sana kwenye kurasa za magazeti.
Shukrani.
Hassan Bumbuli, karibu sana studio.
Naam. Nashukuru nimefika.
Wewe sio mgeni tena hapa, imekuwa kama nyumbani kwako.
Sasa Azam na Yanga si unajua tuna yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mimi hapa nyumbani bwana. Karibu sana Mkenge bwana.
Karibu. No. Anavyoniambia karibu sana Mkenge, mimi namuelewa.
Ndio.
Kwa sababu Bumbuli miongoni mwa waanzilishi wa kwanza kabisa wa hichi kipindi.
Ndio.
Okay, sawa.
Kweli aise.
Sawa.
Kwa hiyo ameenda, alikuja akaenda Yanga, leo tunaye tena, lakini nashukuru sasa hivi ana kitambi. Duniani huwa kuna mtu mfupi na mrefu, lakini hamna mtu mwembamba.
Wakati unamfahamu huko mwanzoni hakuwa na kitambi.
Kabisa, tuko newsroom yetu pale New Habari.
Kilikuwepo ila sio kama hivi. Sema anashindwa tu kuona.
Ngoja niwaache nyinyi wawili kwenye huo mjadala. Kabla ya yote mtazamaji, tutakuwa na tunapitia kurasa za magazeti kama ambavyo imekuwa ada, kuangalia vichwa mbalimbali vya habari ambavyo vimeandikwa na kutamalaki zaidi kwenye kurasa za kwanza, lakini pia tutageuza nyuma kuona kile ambacho kitakuwa kimeandikwa. Lakini kabla ya hapo, leo tuanze na Hassan Bumbuli, si ndio eh? Huyu ni mgeni adhimu kweli kweli, miongoni mwa wageni ambao wa Tanzania sasa hivi na hata walio nje ya Tanzania wanataka kufahamu kwa kina. Yanga ni miongoni mwa vilabu vikubwa sana, pia ni mabingwa wa kihistoria kuna ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara, mabingwa mara 27, na wenyewe wamesema wanakwenda kuchukua ubingwa wa mara 28 msimu huu kuna ligi kuu ya kabumbu ya NBC. Sasa hilo hatujui kwamba linakwenda kutimia ama la, lakini kwa purukushani ambazo wamezianza kwenye kukaa kileleni mwa msimamo imeonyesha dalili ya kwamba wanahitaji kutoa ubingwa wa msimu huu. Yote hayo yanakwenda kujibiwa na Hassan Bumbuli. Bumbuli, hebu tueleze, kesho mnaingia kwenye mchezo dhidi ya Biashara United, ni Boxing Day.
Naam.
Wana Yanga watarajie kitu gani ambapo mnakwenda kukutana dhidi ya Biashara United? Maandalizi yakoje? Awali tulisikia kuna taarifa ya wachezaji kwamba walikuwa na hali ya ugonjwa huu ambao sasa hivi umeenea zaidi nchini kwetu. Na walipambana siku ile kwenye uwanja wa Nelson Mandela. Good luck, wamefanikiwa na wamebeba alama tatu na ushindi mnono wa mabao 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Karibu sana Bumbuli.
Asante. Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wanaendelea vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Na hadi jana wakati tunafanya utambulisho wa gadgets zetu mpya, vitu vipya.
Ndio.
Unajua tumetoa vitu vipya. Yanga tunatoa vitu vipya kila siku. Kwa hiyo tumetoa bidhaa mpya ambazo zitakuwa madukani zina nembo ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Wakati tunafanya shooting ile na nini, wachezaji walikuwa wanaonyesha ni wenye furaha, na taarifa ya daktari inaonyesha kwamba hatuna mgonjwa kwa sasa hivi.
Furaha. Ndio.
Yaani wote ile hali ya mafua inaenda inakwisha.
Alhamdulillah.
Lakini jambo la kufurahisha zaidi ni kwa mchezaji Yacouba Songne ambaye tunafahamu kwamba ametoka kwenye operation.
Ndio, ndio.
Naye sasa anaweza akatembea bila usaidizi wa zile fimbo kama ambavyo imekuwa inazoeleka mtu akifanyia operation.
Fimbo
Kwa hiyo anaanza mazoezi yale ya kukunjua goti na kulikunja, lakini kwa utaratibu.
na kukunja.
Kwa hiyo ni progress nzuri kwake yeye, lakini kwa kikosi tuko vizuri kuwakabili Biashara, na tunafahamu kwamba Biashara ni timu nzuri.
Ndio. Ndio.
Wametoka kwenye michuano ya kimataifa bila kufungwa goli.
Ndio.
Wamekuja hapa, hatuangalii matokeo yao ya juzi na jana, na sisi tunaangalia kwamba Biashara ni wapinzani wetu kwenye ligi. Kwa hiyo unapokwenda kukutana na mpinzani wako, usiangalie alipigwa na fulani, hujui yule fulani alitumia kitu gani kumpiga.
Kabisa kabisa. Ndio. Ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo wewe jiandae na silaha zako ili ukapambane naye. Kwa hiyo sisi tunajiandaa na silaha zetu zote kwenda kupambana na Biashara, na tunaamini kwamba kikosi kiko vizuri.
Ndio.
Inshallah kesho Boxing Day sisi tutakwenda kupigana box ya soka pale Benjamin Mkapa ili tuweze kupata pointi 3.
Ndio.
Hassan, kuna umezungumzia swala la majeruhi kwenye klabu yenu ya Yanga.
Kuna mchezaji Mapinduzi Balama, tuliona taarifa mbalimbali zilitoka mara nyingi na kuonekana picha kwenye social media za Yanga akifanya mazoezi, lakini bado hatujamuona uwanjani. Ni nini tatizo, kwamba ni bado hakupona vizuri ama ni nini ambacho kinaendelea kwa Mapinduzi Balama?
Uwanjani.
Sasa kwa watu wa mpira mnajua kwamba unaweza ukawa umepona kabisa alafu ukawa hauna match fitness. Kocha akawa bado haja, kwa sababu unajua Nabi hakumuona Mapinduzi Balama yule ambaye sisi tulikuwa tunamfahamu akicheza.
Ndio.
Kwa hiyo kwake ni mtu mpya, na anavyoanza kurudi kufanya mazoezi anamuona kama ni mtu mpya, hajawahi kufanya naye kazi ile ya titi for tat uwanjani, zaidi ya kuwa amesikia na kuona kwenye zile clip mbalimbali ambazo alikuwa akiona anacheza wakati ule.
Ndio.
Kwa sasa hivi naye anajaribu kumweka katika mfumo wake, kumtengeneza ili akae katika shape ambayo anaitaka ili aweze kumtumia. Kwa hiyo amekwisha pona na amekwisha anza mazoezi na anapambana kupata namba.
Ndio.
Sasa swala anakwendaje uwanjani au haonekani uwanjani, hili linabaki kuwa la benchi la ufundi.
Sawa sawa.
Sio yeye peke yake, na kuna wengine wengi pia, kina Ambundo naye amekwisha pona nini, lakini pia bado mwalimu hajawapa nafasi.
Ndio.
Sasa ni masuala ya wao wenyewe. Hata jana nilipokuwa naongea na mwalimu wa viungo aliniambia kwamba hawa wote wako sawa sawa, lakini unajua tayari tumekwisha kuwa na timu ya watu 11 au 11 wa kwanza ambao wanatupa matokeo, lakini pia tuna timu ya watu wengine ambao huwa wanakaa kwenye benchi kwa support hao wanaotupa matokeo. Kwa hiyo huyu anayetoka kwenye injury aje apambane apate kuingia, is a process.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tusubiri, au wanayanga wasubiri. Hata yeye anasema siamini kwamba atakosa namba, lakini tuangalie mechi inayokuja kesho, tuangalie kesho tarehe 31, tuangalie Mapinduzi Cup. Tuna mechi nyingi ambazo tunaamini Mapinduzi yatarejea na wengine pia watarejea, wataonekana uwanjani. Kwa hiyo ni swala la kusubiri muda tu ndugu yangu.
Jana bado niko kidogo na Sani. Jana mmetambulisha kama walivyokuwa anacheka Mkenge hivyo vivalo vyenu vipya na hata bidhaa viwalo, lakini ni viwalo sio?
Bidhaa, ametumia neno bidhaa. Ndio, ndio.
Ni viwalo. Na hata mchezaji wenu mpya Abubakar Salum Sure Boy mmemtambulisha na hivyo Salum Abubakar mmemtambulisha na hivyo viwalo vipya.
Salum Abubakari.
Lakini wakati naangalia social media, sijui kwa waandishi wa habari, nafikiri nao wanaweza kuna nini hiyo, wakawa wanasema hizo zote Yanga hamna kitu ambacho wanapata katika hivi vitu, pamoja kuna nembo Yanga Mission. Naweza kukuuliza swali hilo pamoja wewe sio mtu labda wa masoko ya Yanga wala wadhamini, lakini ukweli ukoje?
Wewe mimi si ndo afisa habari.
Sawa, lakini ukweli ukoje?
Taarifa zote zipo hapa.
Sawa, ukweli ukoje kwenye hilo?
Majibu pekee ambayo Yohana labda umuulize utakufa lini.
Unajua ukiachana na mambo watu wanasema sema sana bila utafiti.
Ndio, ndio.
Unaposema Yanga hapati chochote unamaanisha nini? Yaani what do you mean kwamba Yanga hapati chochote? Fanya utafiti. Alafu njoo useme kwamba bwana nimegundua kwamba Yanga hapati chochote. Alafu sisi tukwambie Yanga sio wajinga.
Ndio.
Umeelewa? Yanga sio wajinga eti logo yao inatumika afu hawapati chochote.
Brand lao kaa
Yanga sio wajinga. Na tuliyakataa hayo mwanzo, ndio maana tulitangaza tenda hizi. Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna mtu anafikiri hatupati chochote, basi yeye ndo hapati chochote kwa sababu hajui chochote.
Ndio.
Sisi tunajua tunachokipata kwa sababu hawa watu tulitangaza tenda, wakatupa pesa, tukakubaliana wanachotupa.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona? Kwa wakati huo tukakubaliana kwamba hiki mkitumia logo ya Yanga katika hii kama watu ambao mnachapisha bidhaa mbalimbali za Yanga, hiki sisi kitatufaa mkitupa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo whether walitupa kipindi kile, whether wanaendelea kutupa, hiyo inabaki ndani kwetu. Lakini si kweli kwamba hatupate chochote. Haya yamekuwa tu maneno maneno ya nje ya watu kusema. Na unajua hayawezi kuisha, yataendelea kuwepo.
Hassan, hapo hapo kwenye hao wengi ambao hawafahamu kuhusiana na hilo pia, mimi naamini kuna wananchi ambao wanataka kufahamu pia, pengine kwa msimu uliopita nadhani wana haki ya kufahamu, labda unaweza ukatuambia leo kwa msimu uliopita Yanga walinufaika vipi kutumiwa kwa nembo ambayo ipo na leo tumemwona nayo Salum Abubakar Salum Sure Boy.
Sasa haya maswali mnaoniuliza hapa, haya maswali yatakuwa kwanza mtakuwa myaandike. Alafu msema Bwana Hassan tunakualika kurasa za mwisho, tunataka ujibu 1 2 3 4. Naandaa data.
ili uandae figa.
Sasa saa hizi nimekuja hapa nataka tunazungumza habari ya usajili lete hapa, tuzungumze habari ya kesho, Mayele atarudi
Sawa, hiyo okay, Hasani. Hasani sawa. Hasani imeisha hiyo sawa.
Basi.
Hasani sawa.
golini au vipi? Umeelewa?
Hasani imeisha.
Ndio
Sawa.
Hasani.
inavyokuwa, ndio inavyokuwa.
Sawa.
Ndio principles zote hizo za kiuandishi wa habari.
Sisi tumesha kuelewa.
Tumeshakuelewa.
Kesho mnacheza na biashara.
Lete.
Labda watu wategemee kumuona Sure Boy either kwa kucheza kwa maana ndani ya uwanja au pia kuja kwa maana kutambulishwa au wanasema ile Face off. Labda uwanjani naenda napungia hivyo yani.
Hiyo itakuwepo ya kupungia watu, lakini kucheza itakuwepo.
Haitakuwepo. Itakuwepo.
Lakini kucheza, kumbuka kwamba hata mazoezi ya jana hakufanya.
Hakufanya.
Maana nimeona kuna picha moja usiku, hata mimi niliposti kwenye akaunti yangu. Alipiga iko Avic Town uwanjani pale.
Yuko Avic Town. Yupo anaendelea na chumba kishapewa, yani ile ile jana tu baada ya kila kitu chumba kapewa, vitu kapewa, mabegi kila kitu na begi lenye jina lake kila kitu.
Nikia hivi vitu viliratibiwa mapema tu.
Nafikiri Mkenge swali lako lijielekeze zaidi kwamba kesho atacheza ama
Hapana. Vinaendelea. Kesho
Amesema
hatacheza.
hawezi kucheza kwa
hatocheza, amesema.
Hawezi kucheza.
sababu hata mazoezi ya jana hakufanya. Kwa hiyo hajafanya mazoezi na timu kujuana na wenzie.
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu kucheza kesho. Lakini tunaamini kama hii ya wiki atafanya mazoezi na wenzie vizuri na kocha akaona kwamba kuna nafasi pale katikati, kwa hiyo mechi ya tarehe 31 anaweza akaonekana uwanjani dhidi
Hebu
Lakini labda rasmi tutaenda kumuona labda Mapinduzi Zanzibar.
ya Dodoma Jiji. Lakini rasmi rasmi ambayo nina uhakika anaweza akacheza Mapinduzi tutakuwa naye.
ndio.
Na kule tunakwenda na full muziki.
Tutakuwa naye. Sawa sawa. Tusaidie hapo hapo Hassan Bumbuli. Ripoti ya mwalimu ikoje kwa sasa kwenye kuhitaji wachezaji dirisha hili ambalo limefunguliwa la usajili?
Tumeshaona mchezaji mmoja huyo Abubakar.
Lakini pia Hemed, kabla hajajibu hilo swali, labda niongezee hapo hapo ili
Imebadilika kidogo.
Sawa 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 Faustin.
ajibu kwa pamoja.
Ndio.
Sure Boy amejiunga na Yanga, lakini kwa misimu kama mmoja miwili nyuma huko alikuwa anahusishwa sana na Yanga, japo kuwa dili alikufanikiwa.
Na Yanga. Timu kubwa hii.
Sawa.
Wakati unajibu swali la Hemed kuhusiana na ripoti ya mwalimu, nilikuwa nataka kujua usajili wa Sure Boy ulikuwa ni maamuzi au matakwa ya kocha kama kocha kwenye ripoti yake, au ilikuwa tu ndio ile kwa sababu ana mapenzi na Yanga wanasema hivyo?
Viongozi.
Utatujibu hiyo.
Yeah, lakini nianzie na wewe. Hivi unafikiri sasa hivi Yanga inaweza ikasajili tu mtu kwa sababu ana mapenzi na Yanga? Tunasajili watu kwa kiwango chake. Sure Boy alikuwa anahitajika Yanga katika misimu miwili mitatu. Unakumbuka tulikuwa tuna struggle sana kiungo mchezeshaji, sijui nini. Ikabidi dirisha dogo fulani tukaenda tukamchukua ni nzima tukamleta. Lakini kiu ya kumpata Sure Boy ikaendelea kuwepo kwa sababu ya uwezo wake.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Mwaka jana tuka attempt kidogo dirisha kubwa, tuka attempt kidogo, lakini Azam wakawa very tough, ikashindikana.
Ndio, ndio.
Na katika hali ya kawaida mwaka jana dirisha kubwa, kocha alikuwa anasema kwamba yule nikimpata kama creative akija hapa mbele nikawa na machaguo mawili matatu, maana yake nitakuwa na kikosi chenye watu wengi wenye uwezo mzuri na hataki kubabaisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ndo ambayo ilikuja baadaye. Ilivyoshindikana, unajua tena yupo Aucho, yupo nani, yupo nani, lakini bado tunahitaji mtu pale mbele, kwa maana kwamba leo Aucho hayupo, leo nani hayupo, tuna mtu ambaye yani ukitoa moto unaingiza moto, ukitoa moto unaingiza moto, sio unatoa moto afu unaingiza vuguvugu, sawa?
Sawa sawa.
Kwa sasa
Kenge anagaragara sana, unasikia?
Anagaragara tu. Mwisho atadondoka chini sasa.
wakati
Mwacheni Hassan
huu ambao sasa dirisha
atueleze kwa kina. Aha.
limefunguliwa na zile struggle, kwa sababu of course tulikuwa tunaongea na mtu ambaye anatoka nje ya nchi kwa ajili ya hiyo nafasi.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunasema akiumia mmoja kati ya hawa wawili tulionao, maana yake itakuwaje?
Ndio. Ndio.
Maana yake utakuwa na mtu mmoja ambaye utamtumia sana afu baadaye atachoka. Tukawa tuna struggle. Bahati nzuri sasa ndio kama hivyo Dodo chini ya mwarobaini. Ndugu zetu wameshindwana na mchezaji, tukasema bwana, hebu faster simu zipigwe haraka haraka usiku kwa usiku. Usiku wa manane simu zikapigwa, tukaamshwa watu, bwana una connection ya kwenda Manzese saa hizi kumwamsha Heri Mzozo hapokei simu. Watu wakaenda wakagonga, bwana Heri vipi bwana? Anaweza adogo anaweza kupatikana, hebu tumtafute bwana. Mpaka asubuhi mambo yakawa yamekamilika.
Ndio, ndio. Heri Mzozo kwa maana ya wakala wa Sure Boy kwa wale wasiofahamu.
Mazungumzo yakawa yamekamilika na jambo likawa limekamilika namna hiyo. Lakini swali lako ulikuwa unazungumzia kuhusu ripoti ya mwalimu ime change kulingana na situation ambayo tumekuwa nayo sasa hivi.
Kuhusiana na ripoti ya mwalimu ikoje kwenye usajili? Ndio.
Ripoti ya mwalimu ilikuwa inahitaji wachezaji watatu.
Watatu. Ndio.
Na akaainisha maeneo.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi imechange kwa sababu tumekuwa na injury tena upande wa backline. Shomari Kibwana ameumia na tunaweza tukamkosa mpaka March almost. Kwa na hapa tuna mechi nyingi za
Ambao ni msimu umeisha tuseme.
Msimu haujaisha bado.
kucheza.
Yaani mwezi Machi hadi aje alikave hadi arudi uwanjani process anaosema huyu.
Unaona, yani unaona sasa.
Maana msimu
Okay, sawa.
Kwa hiyo Yakuba ameumia ambaye hatutakuwa naye mpaka Mei, mwisho wa msimu kabisa.
unaweza kumeisha.
Ndio, msimu umalizike.
Kwa hiyo hapa sasa inabidi tuanze, mwalimu inabidi tubadilishe, nasema kubadilisha gia ukiwa angani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukabadilisha gia tukiwa angani. Kwa hiyo yale maeneo ambayo tulikuwa tunahitaji kwamba au katikati hapa no. Shaibu yupo, nani yupo, tusiongeze mtu, hawa wabaki kama walivyo.
Sawa sawa.
Huku nyuma tuongeze mtu mmoja kwa sababu Adeyumu anaondoka, lakini pia Kibwana ameumia, kwa hiyo tuongeze mtu mmoja.
Ndio.
Na boxer na aondoke.
Mbele pale boxer yupo. Yupo sana tu. Yaani yupo mno mpaka mtachoka. Kwa hiyo
Alichokuuliza ripoti ilitoka kama naye ni mmoja kama wachezaji atakaotolewa.
hapana.
Of course alikuwa inatajwa sana.
Tumesikia anatolewa kwa mkopo.
Ilikuwa inatajwa. Unajua kutajwa kwenye vyombo vya habari sio kwamba ndo taarifa rasmi za Yanga.
Zilikuwa ni fununu.
Sio kama ni taarifa rasmi za Yanga.
Gossip sawa, gossip.
Gossip zipo.
Ndio, ndio.
Lakini si mmoja wa watu ambao walikuwa wanatajwa sana. Ingawa kuna wengine walikuwa wanapenda atoke na nini, lakini mwalimu wala hakugusiaga eneo hilo.
Hapo hapo wakati hujaondoka pia kwenye huko huko mitandaoni na vyombo vya habari ziko taarifa ambazo zimezagaa kwamba Kibwana Shomari alikuwa aende nje ya nchi kwa ajili ya matibabu, lakini mwenyewe amechagua kwenda Morogoro kwanza. Hili likoje?
Yaani taarifa za kwenda nje ya nchi kwa matibabu tulizitoa sisi wenyewe Young Africans, sio za mitandao.
Ndio. Ndio.
Taarifa za kwenda Morogoro sisi tunazo kama Young Africans.
Ndio.
Yule ameumia, hachezi, hafanyi mazoezi. Timu inasafiri kwenda Sumbawanga.
Sumbawanga.
Sasa yeye abaki Avic Town anafanya nini? Anasema naenda Morogoro nyumbani, nenda. Sasa nyinyi kwa tafsiri zenu anakwenda Morogoro.
Sio sisi.
Ninyi sasa kwa tafsiri zenu anakwenda yule ni mtu wa Morogoro
Mbona tuvika kiatu ambacho sio cha kwetu?
Bumbuli
kwao.
Labda
bwana, sikia bwana. Sisi uzuri tunajuana bwana.
Bumbuli, sikiliza Bumbuli. Clarification ambayo nafikiri anaitaka Ahmed. Uhusiano wa kwenda nje na kwenda Morogoro.
Na Morogoro.
Nafikiri ndo Ahmed
Mimi nilifikiri utakuja
Kwamba
anachotaka.
kutuambia atakwenda.
hajachagua kwenda Morogoro kwanza kama unavyosema.
Okay.
Ndio.
Morogoro amekwenda kwa sababu timu ilikuwa imesafiri.
Ndio.
Kwa hiyo mipango ya kwenda nje yeye na mwenzie Yusuf Athmani ilikuwa imesimama.
Ndio.
Timu imekwenda mkoani.
Sumbawanga.
Vizuri sana.
Timu imerudi. Kwa hiyo yeye alikwenda nyumbani kupumzika.
Sasa hicho ndicho ambacho tulikuwa tunakitaka Bumbuli ujibu.
Akae na baba na mama na alafu baada ya hapo arudi Dar es Salaam kujiandaa na safari ya kwenda kwenye matibabu.
Ndio. Ndio tulikuwa tunataka tujibu hivyo Bumbuli.
Ndio nimejibu sasa.
Na hata hawa mtandaoni waache kuandika hivyo sasa.
Ni kweli.
Wachukue hiki ambacho wewe umekijibu.
Kwani wao waliandikaje? Siandika yuko Morogoro. Nyumbani.
Yani mtandaoni walivyoandika.
Kachagua kwenda Morogoro.
Ziko baadhi ya article ambazo tumeziona huko mtandaoni kwamba social media, si ndio, kwamba amechagua kwenda Morogoro
Social media kwamba
Kwanza
kwanza alafu atakwenda nje. Ndio maana leo nikaona Bumbuli, wananchi ambao wanafuatilia kipindi, ujibu hili swali.
Ulaya.
Na umejibu vizuri kwamba ameenda nyumbani kusalimia, ana haki pia, si kwa wazazi wake.
Alafu unajua mimi sasa hivi utaratibu wangu, story ikianzia kwenye social media, mimi sijibu kwa sababu sio mandate yangu kujibu story iliyokuanzishwa kwenye social media.
Sawa sawa Bumbuli, tutoke huko twende kwenye mchezo wa kesho.
Naam.
Yanga dhidi ya Biashara United. Unataka kuambiaje wananchi kuelekea mchezo huo? Na tunafahamu kwamba kesho ni Boxing Day. Mtatoa zawadi ya Christmas kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, zawadi kubwa ambayo tumeiandaa ni ushindi.
Ndio.
Lakini tunasema hizi mechi mbili ni muhimu sana kwetu sisi. Ni mechi za zimekaa kimkakati. Zimekaa mwishoni mwa mwaka, lakini zimekaa katika eneo ambalo tunasimama ligi kwa siku kama 20 hivi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ili tuweze kusimama ligi tukiwa tuko vizuri zaidi, maana yake twende tukaisupport team tupate ushindi katika hizi mechi zote mbili.
Ndio. Ndio.
Ili tunapokwenda Mapinduzi na baadaye kurudi, tunakuwa hatuna mtu karibu yetu ambaye anatupa joto. Yaani sisi tunakuwa tuna enjoy ile atmosphere nzuri ya kule kileleni bila kuhitaji feni wala nini.
Ndio. Ya kule kileleni. Ndio.
Kwa hiyo tunawaambia wanayanga waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi uwanjani pale tukaisupport timu yetu.
Haya, iko taarifa kuhusiana na Dennis Nkane. Biashara United ya Mara ilikuwa wanamiliki Dennis Nkane, lakini pia kuhusiana na Chico. Tuanzie kwa Dennis Nkane. Ikoje taarifa yake ya kujiunga na klabu ya Yanga?
Chiko ushindi
Ipo kama ilivyo ambavyo mnaisikia.
Ndio, ndio.
Ipo kama ilivyo ambavyo mnaisikia kwamba anahusishwa na Yanga.
Anahusishwa na Yanga.
Tetesi kwamba anataka kusajiliwa Yanga. Kila mchezaji mzuri wa nchi hii aking'ara kwenye timu fulani atahusishwa na Yanga kwanza, alafu baadaye atahusishwa na timu nyingine.
Ndio. Ndio.
Wachezaji wa nchi zingine ambao ni wanaonekana wazuri wazuri watahusishwa na Yanga kwanza, alafu baadaye ndo wanahusishwa na timu
Agalagala.
Na vilabu vingine.
zingine. Kwa sasa sisi acha wawahusishe, lakini mwisho wa siku Jumatatu tutatangaza mchezaji mwingine.
Ndio.
Jumatatu.
Jumatatu kesho kutwa tutatangaza mchezaji mwingine.
Wa ndani wa nje.
Faustini, unasikia habari hiyo? Ufike klabuni Avic Town au Jangwani?
Tulia. Jumatatu tutatangaza mchezaji mwingine. Sawa, ambaye
Local player.
Wa ndani wa nje.
tumemsajili. Wa ndani.
Local player wa ndani. Okay.
Wa nje bado. Wa nje si mnapekua pekua wa nje mtamuona airport labda.
Utakuja kutujibu neno la Chico.
Kwa hiyo baadaye nadhani Jumatano au Alhamisi tutatangaza mchezaji mwingine.
Kifaa kingine.
Unajua kwa nini tumekuuliza hilo swali Bumbuli?
Najua mnataka taarifa.
Watu wanajiuliza pia kwamba Dennis atachezea Nkane, atachezea Biashara, atachezea Yanga kwenye mechi ya
Kwenye nini?
Mechi ya kesho.
kesho.
Kwenye sasa kwani mchezaji wa timu gani huyo?
Mpaka sasa hivi mchezaji wa biashara.
Wa biashara.
Sasa anachezea biashara.
Mbuli bwana, ujue huyu Hassan ujue anafanya kama ujue sisi watoto.
Yule si mchezaji wa biashara.
Bumbuli, tusihame hapo.
Naam.
Vipi kuhusiana na Chiko?
Ni tetesi.
Bado ni tetesi.
Nikwambie kitu kimoja na Bwana Mkenge, utaenda kuandika Facebook.
Ndio. Maanake usije ukazikataa hapa alafu baadaye zikaenda mtandaoni alafu ukaja ukazikanusha tena.
Sikatai. Sikatai.
Nipe cha kwenda kuandika mtandaoni.
Sikatai. Tunasema hivi, Yanga tunafanya mazungumzo na wachezaji wengi.
Wengi ndio.
Wengi. Kina Sisinho, sijui kina nani nani, wengi tu wako huko Ivory Coast, wapi Morocco. Tuna hizo mnaweza mkazichukua, tunafanya mazungumzo. Lakini ili tumtangaze kwa mchezaji wetu lazima mazungumzo yakamilike, asaini mkataba na nini na nini na vitu vingine vikamilike. Ndio tunamtangaza. Kwa hiyo hawa unaowataja Chiko, sijui Nkane, sijui nani,
Dennis Nkane.
Chama gani?
bado ni tetesi.
Ukina Chama.
Bado ni tetesi. Chama anacheza kule ujue, mimi nashangaa.
Si mnahusishwa nao pia, kwani
Kwani Dennis Nkane hachezi?
Bumbuli.
Nkane hachezi?
Bumbuli.
Nkane hachezi hapo nani biashara?
Yes.
Tukitoka hapo kwa Dennis Nkane, si ndio? Djigui Diarra tunategemea pengine anakwenda kwenye mashindano ya AFCON iwapo ataitwa kwenye timu yake ya taifa.
Yes. Yeye ameshaitwa
Ameshaitwa
Ameshaitwa, si ndio?
yeye, wanne wameitwa.
Ziko taarifa kwamba Mohamed Makaka anahitajika na klabu ya Yanga, Abu Talib Msheri kutokea Mtibwa Sugar anahitajika na klabu ya Yanga, pamoja na Harun Mandanda wa Mbeya City naye akiwa anahitajika na klabu ya Yanga.
Abu Twalibu na Harun Mandanda.
Hebu waambie wananchi ambao sasa hivi wanafuatilia kurasa za mwisho kutokea Azam TV.
Wote wanahitajika na klabu ya Yanga. Wote. Lakini hatujakubaliana hata mmoja kati ya hao.
Kufikia mwisho.
Hamjakubaliana na
Kwa hiyo tutakapofikia mwisho tutasema ni nani. Kwa sababu seriously tunahitaji golikipa baada ya huyu kuwa anakwenda kwenye AFCON.
kwenye AFCON, ndio?
Tuna nani hapo. Lakini kwa sababu tunahitaji golikipa na tunahitaji si tu golikipa, tunahitaji golikipa mwenye viwango ambaye akija ataclick na ataanza kucheza vizuri, tofauti na ile kubabaisha babaisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaposubiri golikipa, maana yake tunaangalia magolikipa ambao wanafanya vizuri kwenye ligi yetu. Bahati nzuri hao mliowataja wote wanafanya vizuri.
Ndio.
Ingawa kuna kipa mmoja anaweza kusema amefungwa magoli mengi, lakini tunaangalia backline yake nayo ni mbovu. Kwa hiyo akija kwenye ukuta ule wa Berlin pale kuna Dickson Job, kuna Bangala, kuna Mwamnyeto, kuna nani, ule ukuta ule. Ukija kwenye ule ukuta anaweza kujikuta yupo kwenye nyavu kabla ya kukaa golini.
Atakuwa Makaka nini huyo?
Kwa hiyo tunataka kipa ambaye ana uwezo. Sasa wengi wanataja kama hivyo mlivyowataja. Kila tutakapomalizana na mmoja wapo tutasema ni nani.
Ndio.
Na swala la
Jambo zuri sana kuona klabu ya Yanga imekuwa ikihitaji wachezaji wazuri kwenda kujiunga nao na kufanya vizuri kuna ligi kuu, na hii pengine ndio dalili kubwa sana ambayo inaonyesha kwamba Yanga pengine wamedhamiria msimu huu wa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara. Swali la mwisho pengine hapo hapo kwenye usajili, na tumezungumzia eneo la goalkeeping, si ndio? Vipi kuhusiana na Ramadhan Kabwili? Ziko tetesi ambazo hapana.
Mbona unachukua maswali yangu wewe?
Ilikuwa swali lako nawe.
Ndio nataka nikuulize.
Unganisha basi.
Ndio tayari biashara ndio hilo.
Ndio hivyo hivyo.
Ndio hilo hilo.
Vipi kuhusu Kabwili?
Limeisha kwa hiyo usu.
Limeisha.
Kabwili bado ni mchezaji wa Yanga.
Kabwili bana, wananchi
Bado mchezaji wa Yanga. Kama kutakuwa kuna
Hatumuoni kambini.
mnasikia
taarifa, kama kutakuwa kuna taarifa nyingine tutaitoa. Unajua sisi tunatoaga taarifa. Kwa maana kuna hii.
No, yani ujue shida ni moja.
Hayupo.
Lakini
Hatumuoni kambini, hilo la kwanza. Hatumuoni akisafiri na timu, hilo la pili. Hatumuoni akicheza, hilo la tatu. Lakini pia hatuoni akitangazwa kama miongoni mwa wachezaji labda wasimamishwa kwa utovu wa nidhamu, la nne. Lakini la tano hatuja, yani umetaja wachezaji wenye majeraha. Umemtaja nani?
Hatujasema. Sasa basi
Hamjasema kama ni majeruhi.
Yani issue ya Kabwili ipo tu.
nishakuelewa.
jamani,
Nishakuelewa.
huko na msemaji anakujibu hilo swali.
mimi namtetea na Solo, namtetea Sani.
Ndio, ndio, mtetee kwanza.
Kabwili mechi ya mwisho kukaa kwenye benchi ni mechi na Namungo.
Ndio.
Ni kweli?
Hapana, sio mechi na
Hakusafiri na timu.
Namungo lini? Namungo ya juzi?
hakusafiri.
Hakusafiri toka ile na Namungo, kabla ya Namungo.
Hakusafiri na timu. Sio toka ile na Mungu, hakusafiri na timu kwenda kwa Namungo.
Tangu alivyotoka Madagascar. Iko hivi, alivyotoka Madagascar alikuwa na injury. Sawa? Kwa hiyo akaachwa kwenye safari ya Namungo. Tulipotoka Namungo, Kabwili akaomba ruhusa. Ana matatizo ya kifamilia ayashughulikie.
Ndio.
Kwa hiyo akapewa ruhusa ya kushughulikia matatizo ya kifamilia.
Sawa sawa. Ndio.
Matatizo ya kifamilia maana yake hata kama wewe umeomba ruhusa hapa, tutakuwa tunakuuliza tu.
Ndio, ndio. Ndio.
Bwana vipi, unaendeleaje? Safi, yamekwisha?
Sawa sawa.
Ah, bado. Ah, basi poa. Kwa sababu hatuwezi kuambia njoo bwana wakati hujasema, unasema matatizo yako hayajaisha.
Hajaisha.
Kwa hiyo tunasema bado ni mchezaji wa Yanga.
Wa Yanga ndio.
Kama kuna taarifa zingine zozote zile tutazitoa.
Kwa sababu ile ruhusa yake bado inaendelea.
Inaendelea.
Akimaliza matatizo yake akarudi, kama kutoka na taarifa nyingine tutasema
Inaishia lini?
Hebu tuambie hapo, subiri kidogo Faustin, nitarudi kwako.
Kwa nini samahani Hemed.
Bumbuli kwenye hapana, utaulizwa na wahariri, lakini mimi ndo mwenyekiti wao hapa.
bwana wahariri wanataka kunitight hapa.
Kwa hiyo utajibu kwanza maswali yangu. Umetaja baadhi ya nyota ambao wanaondoka. Umemtaja Adeyum Sale Machupa, mimi nafahamu kwa jina hilo, miongoni mwa wachezaji wazuri sana, ni beki wa kushoto wa Yanga. Ni wachezaji gani wengine ambao Yanga mnatarajia kuachana nao? Kwa sababu alikuuliza kuhusiana na taarifa ya Paul Godfrey Boxer kwamba anaondoka. Kuna orodha nyingine ukitoa mbali taarifa ya Adeyum Machupa?
Mpaka kikao cha jana tulikuwa tumerelease wachezaji wawili ambao mikataba yao ilikuwa imekwisha, Adeyum Saleh na Ditra Mchimbi.
Ndio. Imekwisha.
Wengine wote hatujakubaliana kwamba wanaondoka kwa sababu kwanza tuna wachezaji wachache. Hiyo mkae mnajua. Yaani sisi tulisajili wachezaji 28. Maana yake ukitoa hawa wawili tunabaki na wachezaji 26. Na tunahitaji kuwa na wachezaji 31.
Ndio.
Maana yake tunatakiwa tuongeze wachezaji wengine zaidi ili waje kufika 31. Tuwe na upana wa kile kikosi.
Sawa sawa. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo maana yake ni kama wametoka hawa wawili na tunatakiwa tujaze wao 31, maana yake hatuna mtu mwingine wa kumwachia. Labda kama itatokea
Umemtaja nani nani hapo? Umetaja nani nani hapo ambao wanaondoka? Ni Adeyum?
Dita Mchimbi na
na Adeyum na wote wamekwisha kwenda Geita Gold, yeah.
Adeyum. Wamekwisha ondoka. Asante sana Hassan Bumbuli, bado tuko nawe na bado tuko naye mtazamaji Hassan Bumbuli, lakini tukirejea tena hapa tutaungana na Charles Abel kutoka Mwananchi pamoja na Tobias Sebastian. Bado Hassan Bumbuli atakuwepo hapa ndani, usiondoke. Yes, tumerejea tena kwenye kurasa za mwisho, bado tuko nawe mtazamaji, bado tuko nawe sako kwa bako, tuko sanjari kabisa na Hassan Bumbuli, msemaji wa klabu ya Yanga, yuko ndani hapa ya kurasa za mwisho. Tumeungana na Tobias Sebastian na Charles Abel. Charles na Toby, karibuni sana kwenye kurasa.
Shukran, naona vitu vimenoga leo.
Tuko vizuri.
Leo kama kuna waandishi ambao wako katika sehemu zao au kuna watu ambao wanafuatilia wamepata madini mengi sana. Binafsi mimi mwenyewe kuna vitu kama vinne hivi ninavyo. Nikienda newsroom mimi natiririka tu sasa hivi.
Charles
Sema useme kwa mujibu wa mahojiano waliofanya na maana hapo ndo
Hiyo muhimu kabisa.
Attribution.
Hiyo muhimu.
sehemu kubwa hapo wanapofeli watu wanapofeli.
wanapofeli Basi sawa.
Hiyo muhimu kabisa.
Charles vipi?
Safi.
Umemwona Bumbuli?
Bumbuli nimemuona mambo mazuri blaza wangu bwana.
Anapangua majabu light ya maana hapa.
Huyu blaza wangu bwana hana baya bwana. Yaani
Ana
Ana ba.
mimi nina historia naye ndefu sana.
baya.
Katika watu ambao wameshiriki kunipika huyu ni
Bana, tuangalie pia vichwa mbalimbali vya habari ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti ya leo, na nikianza na Mwanaspoti hapa. Naliona Mwanaspoti bwana limesheheni kweli kweli. Chongeni tena ndio habari kubwa ambayo imeandikwa kwa wino wa kukoza kama ambavyo unaona kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Chongeni tena, Kibu atakata Tabora, bifu la Pablo Wawa gumzo tupu. Ni habari ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Wakati upande wa pili huku Nabi Hatani hadi huyu, ripoti yake nzito yaanika kila kitu, Sure Boy atinga kambini kishua. Hivi
Champion ina habari ambazo alikuwa anaeleza Bumbuli. Mashine mpya ya Idi mabao Yanga. Beki mashine mpya ya Idi mabao Yanga.
mashine Yanga
Aweka wazi kusoma mfumo kutua na kombe. Hivi ndivyo dili la makusu Yanga lilipofikia.
Makusu
Beki Yanga kumwaga wino Azam.
hii ametinga kambini kishua ina maana gani Chaza? Hebu tuanzie hapa kwanza.
Bwana Bumbuli sikaelezea vizuri hapa.
Bwana kishua hajaelezea neno kishua, hajalisema.
Kwani maana kishua ni nini?
Ndio maana nimekuuliza wewe si Marie na Toby mlikuwa kwenye chumba cha habari.
Kishua unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna lugha zile za kimichezo na lugha ambazo zinatumika kwenye kurasa za magazeti. Unajua lugha za kimichezo, sports jargon ni tofauti na lugha za kidaktari, ni tofauti na lugha za kisiasa, ni tofauti na lugha hizi za shule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ametoa kishua kwa lugha za mashabiki wa soka.
Ndio.
Kishua ni kitajiri.
Kitajiri. Si unaona sasa ulivyoelezea.
Bumbuli kaelezea vizuri hapo. Kwa mfano, mtu kashuka kapewa chumba chake cha kifahari, kapewa vifaa vyake vyote, anasema begi zito hata kubeba akashikalishindwa, anasikia.
Bwana Toby, arba za Azam za mliza Mkwasa.
Yes.
Nimeona pia imeandikwa hapa.
Nafikiri ni ushindi wa bao 4 ambao Azam waliupata juzi, bao 4-1.
Kwa moja.
Ndio.
Pengine kwenye maelezo yake Mkwasa labda amezungumzia kitu cha namna hiyo, na kikubwa kinachoonekana hapo ni result hiyo ambayo imepatikana juzi.
Imepatikana, si ndio eh?
Yes.
Da, Fraga arudi Simba.
Okay.
Fraviera yule.
Au Fraga mwingine manake lakini inawezekana hiyo habari wakafanana na Mwana Sport na Champion, na Champion wanasema kiungo Mbrazili kukabidhiwa mikoba ya Lwanga Simba.
Au kuna Fraga mwingine? Mwanasport pia ameandika eh? Champion eh? Nafikiri ni yule yule amesema kiungo fundi wa mpira kutoka Brazil alicheza Simba msimu wa 2019 na 20.
Ina maana hii habari kama,
Kwanza Fraga alokujaga Simba ni wangapi?
Fraga ni yule yule bwana.
Historia Fraga alokuja Simba ni mmoja.
Fraga.
kwa hiyo ina maana hii habari inawezekana ina percent fulani ikawa ina ukweli.
Sasa waandishi sasa ndio wanatuthibitishia. Waloandika hizo story wanatuthibitishia kupitia magazeti.
Bana Charles pamoja na Toby, bila kusahau Bumbuli, najua wewe ni mdau wa michezo pia. Bwana, kuna masumbwi bwana.
Yeah.
Katompa dhidi ya Selemani Kidunda.
Shimanga Katompa.
Shibanga Katompa dhidi ya Selemani Kidunda.
Mtu yule mtu sasa yuko na chuma sasa. Yule si alipata jeuri pale wapi ile pambano lilopita na Dula eh?
Na Dula.
Sasa hivi kakutana na mtu sasa.
Wewe unasemaje kuelekea mchezo pambano hilo?
Mimi siku zote bondia yote akipigana na Kidunda, mimi nipo upande wa Kidunda. Yaani mimi niko wazi, yaani hilo halifichiki.
Mpaka kwa Shibanga Katompa.
Yaani kama ilivyo Messi, yani Messi akigombea tuzo.
Ile mechi uliangalia ya Dula na Katompa?
Yeah, niliangalia afu nikawa disappointed kwa sababu nilichokuwa nakitarajia sicho ambacho kilitokea.
Da.
Tofauti sahihi.
Yaani kweli lazima niwe mkweli.
Mimi bwana,
Yeah, na
Na subiri kidogo.
mimi ni kama
Na sasa hivi unatarajia nini? Selemani Kidunda umemuona hana rekodi ya kupoteza.
sio swala, sio rekodi ya kupoteza. Swala nachokiona ni kwamba tusirudi kwa Dula Mbabe, tukajiandaa kwa maneno mengi na tambo za kujaza
Ndio.
Ndio, ndio.
watu badala ya kujiandaa kwenye
Ndio.
Kwenye ulingo, ndio.
fight yenyewe. Kwa nafikiri bondia wetu ajiandae vizuri.
Sahihi kabisa.
Yaani ajiandae vizuri ili
Ndio.
nadhani nitakwenda kwenye hili pambano.
Au utakwenda eh?
Kwa hiyo asituangushe. Yaani ajiandae vizuri, asijiandae tu kwa kusema maneno kwamba huyu hivi huyu hivi.
Ally Kamwe atakuwa ndo producer kwenye hilo pambano. Nitaomba picha ziende tumuone Bumbuli anachokiahidi kwamba atakwenda au hatakuwepo.
Ila mimi namwambia tu Bumbuli. Namwambia Bumbuli kitu kimoja.
Ndio.
Kidunda sio Dula Mbabe bwana.
Na yeye
Kidunda sio Dula Mbabe.
Jabiri, unataka kukazia kitu.
mimi naungana na Chazi, yani naangalia hizi vitasa hivi, naangalia mabondia, lakini nafikiri Selemani yuko vizuri.
Vitasa ndio. Selemani Kidunda.
Pamoja sio mtaalamu sana wa kuchambua, lakini huwa naangalia mapambano yake. Naamini kwanza litakuwa pambano zuri na la ushindani kweli. Yani ni kipimo kizuri vile vile naye kwa Selemani vile vile zidi ya Katompa. Kwa hiyo nafikiri pambano zuri.
Ndio.
Nilichosikitika tu nikaangalia siku na kazi zetu hizi, lakini kama ingekuwa labda ni siku kama ya leo, nafikiri na mimi ningeungana na Hasani kwenda
Ndio. Ndio.
Sawa bwana, pambano hilo litakuwa mubashara kabisa kupitia chaneli zetu za michezo Azam TV kwa maana ya Sports 1 na Sports 2 HD.
kutazama.
Kwa hiyo litakuwa mubashara kabisa. Cha kufanya ni kulipia kisimbuzi chako usije ukapitwa na uhondo burudani ya masumbwi ama ndonga. Bwana championi, nimeona kufuru GSM Yanga waweka wamwekea Msuva shilingi milioni 500. Yanga sasa yatamba kuifunika Simba kuingia 10 bora Afrika. Sure Boy achota milioni 80 Yanga, mchumba wake atumika kumshawishi. Ndivyo ambavyo mmeandika huko kwenye vyumba vya habari.
Bahati nzuri wakati Bumbuli anaelezea hilo sakata la Sure Boy mpaka mchakato wake unafanikiwa kwenye kupatikana, alitaja maeneo tofauti tofauti.
La Sure Boy ndio.
Kuna watu ambao walijitolea kuacha familia zao usiku wakaamka kwenda kuwatafuta watu ambao wanahusika ili kufanikisha zoezi hilo la Sure Boy.
Ndio. Usiku.
Unajua watu wanatamani kusikia. Na mtaani, yani story kubwa sasa hivi ni Sure, ni Sure, ni Sure, ni Sure.
Sure, sure. Yes, ameteka.
Na pale tumeona kuna gazeti la Champion limeripoti kwamba mchumba wake amehusika. Ni nafasi mwanzo ulisema ni labda ni Elimzozo tu ambaye ameguswa, lakini pia labda kuna sehemu labda usema bwana tulienda sehemu fulani tukamwamsha fulani na fulani na fulani tukafanya hili sakata lake likafanikiwa.
Ndio. Wewe.
Ngoja kwanza tuwe realistic.
Ndio.
Ndio, ndio.
Haya mambo ya mahusiano haya yanaweza yakagombana. Sisi Waislamu unaweza ukawa wanawake wawili wanajulikana.
Ndio.
Ndio.
Hapo unaweza ukasema mchumba wake Wakawa wanamaanisha mtu mwingine, kumbe Sure Boy ana mke wake, afu mimi nikaanza kusema vitu ambavyo sivyo havipo. Kwa hiyo haya mambo ya mahusiano tuyaache.
Ndio.
Lakini ninachokifahamu hiyo drama iliyofanyika ilikuwa ni hiyo.
Ndio.
Baada tu ya zile taarifa usiku, hata mimi nilitoka nilikokuwa nakaa, nikaenda sehemu kumwamsha mtu, bana hebu tusaidie kwa sababu hii namba haipatikani, namba gani ya Sure Boy inapatikana?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikapewa namba usiku ule, nikapiga ikapatikana, lakini akawa hapo akasema twendeni kwake. Kwa hiyo hizo movement hizo.
Sawa. Sawa.
Bana, hapo hapo Tobi, kabla hajaondoka Bumbuli atujibu pia Yanga FC yafungukia dili la Feitoto Morocco. Hii ikoje?
Na sasa sijui nani amekuwa quoted kwenye hiyo story. Unajua kuna ile kwamba mwandishi anakuwa na story tayari.
Ndio, ndio.
Kwa anataka tu wewe useme lolote ili athibitishe.
Ndio.
Athibitishe.
Sasa sijajua kwa sababu hakuna dili yoyote ya Fei kwenda Morocco.
Morocco.
Ya hakuna. Kwa hiyo inawezekana mtu asema bana vipi Fei akihitajika Morocco, afu kiongozi akasema bana akihitajika Morocco dili ikiwa nzuri tutamruhusu aende. Kwa hiyo tayari yeye mwandishi kashapata story yake na kaiandika.
Ndio. Ndio. Sawa na
Mimi ni mwana swali kwa Bumbuli, samahani narudisha nyuma kidogo.
Ndio, kwa Bumbuli.
Kuna kitu katika maongezi
Sawa.
Basi Kamwe amesema amenibadilishia silaha
yake sikumuelewa.
Amekubadilishia silaha.
hapa. Kwa hiyo hamna shida.
Na ngoja tuwape nafasi na wao kidogo wazungumze hapo.
Mimi kuna kitu bado sijamuelewa kuhusu golikipa Ramadhani awamu kamili.
Ehe.
Wewe ni msemaji wa klabu ya Yanga na ni miongoni mwa watu wa secretariat ya Yanga.
Yes.
Unafahamu taratibu za kazi zilivyo. Yaani hakuna ruhusa tu ambayo haina ukomo. Na wala pia hata kwenye adhabu, nadhani hata kwenye swala la Sure Boy pia miongoni mwa vitu ambavyo vimeifanikisha Yanga kumpata kirahisi ni kwamba klabu yake ilimpa adhabu ambayo haikujulikana na isha lini. Yaani mimi bado naomba kufahamu, yani inakuwaje klabu inatoaje ruhusa ambayo haijulikani namna gani? Sababu hata kama matatizo ya kifamilia tumeona juzi, kwa mfano Arsenal nahodha wake aliomba siku mbili akajiongezea, akaongeza siku moja, hiyo hiyo siku moja ikamponza. Sasa ni kweli klabu kama Yanga inaweza ikatoa ruhusa kwa mchezaji wake ambaye kipindi kama hichi cha ushindani ikatoa ruhusa kwa mchezaji katika muda ambao haijulikani ni lini? Yaani mchezaji tu anajisema bwana vipi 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 huko anaendeleaje, bwana endelee ruhusa. Ni kweli au kuna muda mlitoa kwa mchezaji ambao pengine labda haujafika?
Haujafika bado.
Labda hukunielewa nilichokuwa nimekisema kwamba sisi aliomba ruhusa akiwa na matatizo ya kifamilia.
Ndio.
Nikasema matatizo ya kifamilia mara nyingi sana huwezi ukamwambia mtu bana vipi. Sisi tunachokifanya kwamba aliomba ruhusa, bana naomba ruhusa nikatoa matatizo ya kifamilia kama wiki mbili. Zilipoisha tukamuuliza bana unatakiwa kurudi kambini.
Ndio.
Yes, lakini kuna 1 2 3 inaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kuprolong hiyo ruhusa yake. Lakini nadhani ndio maana nimesema kwamba ndani ya siku hizi chache hizi, kwa sababu tayari unaona DR anaondoka, atakwenda Mali, maana yake huduma yake itahitajika klabuni.
Ndio. Mali itahitajika.
Kwa hiyo maana yake ukomo wa ruhusa yake sasa utafika kwamba atarudi kambini. Unajua mpaka sasa hivi tangu ile tarehe 20 mpaka tarehe 20 ni mwezi mmoja. Kwa hiyo watu wanafikiria kwamba labda akakaa nje muda mrefu sana.
Na hapo hapo kwa Charles, bado mkataba na Yanga ina mkataba na Kabwili wa muda gani sasa hivi?
Lakini ni upo. Yes, kama mwaka mmoja na miezi kadhaa imebakia.
Mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Yeah.
Okay.
Sababu yeye unajua hawa wengine kwa mikataba yao sio kwa vijana, kwa mikataba ilikuwa ni mirefu kidogo. Kwa hiyo ana mwaka mmoja zaidi wa kuitumikia Yanga na pamoja na kina Paul Godfrey na wengine.
sawa, mimi na maswali mawili kwa moja ndani yake. Kwanza, maswali yangu yote yanalenga kwenye usajili. Ni kweli Yanga ina interest ya kutaka kumrudisha goalkeeper wa Polisi Tanzania Metacha Mnata, na imefanya mawasiliano na uongozi wa Polisi kwa sababu ana mkataba, hiyo moja. Lakini katika madirisha matatu mpaka mawili yaliyopita, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakihusishwa kwenda Simba, kwenda Yanga, lakini kuna madirisha yao tumewashuhudia wameenda Yanga. For example, tumemwona Enoki Inonga alikuwa anahusishwa kwenda Yanga na Yanga washafanya vitu vikubwa ili kumleta Tanzania, ikiwemo kumtumia tiketi, kupima COVID na kesi za namna hiyo. Hivyo hivyo kwa Luis na baadhi ya wachezaji wengine. Hem, tuambie hapa katikati huwa kinatokea nini mpaka wachezaji wanaacha kuenda kwenye klabu ambayo imekuwa ya kwanza kwa approach, wanakwenda kwenye klabu nyingine?
Hawa Inonga unajua kuna ile kusema ionekane Yanga imezidiwa na Simba, ionekane Yanga kazidiwa kete, au sio?
Ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa kuna vidrama fulani vinatengenezwa.
Vinatengenezwa.
Tukianzia kwa Luis.
Ndio.
Ndio.
Luis tulikuwa tunamhitaji kweli
Miquissone.
Nixon.
Ndio.
Na huyu ndo nilompaga taarifa hapa hapa, nikamwambia bana huyu bwana anahitajika kweli.
Ndio.
Lakini bahati mbaya kuna mtu mmoja akaenda akatoa akadisclose Mpaka maeneo tuko tumefikia, afu akadisclose kwa mwandishi wa habari.
Da.
Kwa afu mwandishi yule sasa akayachukua akayapeleka. Kwa hiyo zile wale jamaa wakatumia ile pale kama weakness ya kwenda kumchukua Miquissone wakati ule.
Kwenda kumchukua.
Bwalya,
Ndio.
tunapokwenda kwenye dirisha la usajili, mnaletewa majina mengi.
Ndio.
Yaani mimi nikutolea simu yangu hapa, utaona hao mawakala wanavyonitumia majina ya wachezaji. Kwa hiyo mnatumiwa majina mengi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Bwalya tulitumiwa jina. Tukasema hebu tuulize huyu anapatikana, ananunuliwa kwa shilingi ngapi, mkataba wake umebakia shilingi ngapi? Kwa hiyo kutuma tu ile barua kule, wakala akaichukua ile, unaona Yanga wanamhitaji.
Da.
Kwa hiyo akamtengenezea mchongo mzuri Simba.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Ndio.
Lakini si tuliulizia tu kama umetuletea mchezaji, lakini ngoja tuulize kwenye klabu yake, si ndio procedure hizo?
Ndio. Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo hivyo hivyo Inonga tumeletewa jina Inonga Yannick Bangala nani nani. Unaona hawa ni ma central defender ambao wanaweza wakacheza midfield na nini wazuri. Tukasema hebu tuulize huyu yuko hapa nani, hebu tuulize. Bangala na huyu tukauliza. Inonga tukauliza kwa huyu. Tukaona licha ya kuwa tumeuliza na tumejibiwa, Bangala akawa favorite kwetu. Kwa hiyo Inonga sio kwamba tumezidiwa kete, ni katika hiyo kwamba lazima unapokuwa na machaguo ya watu wawili, natafuta watangazaji wawili.
Ndio.
Naletewa CV yako na CV ya huyu bwana.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi huyu ana mkataba gani Azam? Labda niulize watu wangu wa Azam kina Ali kama pana bwana hivi huyu na huyu bwana. Wana favorite ni fulani bwana. Kwa hiyo mimi kukuchukua wewe na huyu mwenzangu kumchukua huyu sio kwamba yeye kanizidi kete kwa huyu. Mimi chaguo langu limekuwa wewe.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo hivi vitu vinatokea sana.
Ndio, ndio. Ndio.
Hata Simba wamehangaika sana. Hatukutuma tiketi. Sisi sio wajinga tutume tiketi kwa mchezaji ambaye
Hassan Bumbuli,
Kabla hajaondoka.
hatumhitaji.
ya haondoki, tuko naye bado.
Lakini pia Aucho alikuwa anahitajika pia upande wa
Kuna swali nataka nimuulize.
Ndio hicho nataka nije huko.
pili. Aucho alikuwa anahitajika upande wa pili. Sawa? Na wenzetu. Na sisi tukawa tunamhitaji.
Ndio.
Umeona bana?
Ndio.
Lakini wenzetu favorite wakaona waende kwa nani yule? Sijui Kanuti. Kwa sababu ya ile jina lake kwamba ana jina la Kanuti, sijui anatoka kule, huyu anatoka Uganda. Kwa hiyo wao wakapeleka interest yao kule, afu ikawa kwa mkopo ambao hawajamaliza kulipa. Sisi tukasema tuchukue huyu Mwafrika Mashariki mwenzetu, aje hapa, akaja. Sio kwamba tuliwazidi kete. Wao waliona kwamba chaguo lao linaweza likawa lile, afu kwa bei waliokubaliana naye.
Ndio.
Huyu akawa na bei kali afu East Africa.
Ndio.
Kwa bei kali ya East Africa wakaona wakimbia wakaenda kwa bei nzuri ya mkopo ya mtu ambaye anatoka magharibi.
Chaz, wataka kumuulizaje Bumbuli hapa?
Sawa.
Kazungumzia swala la kipa.
Ndio, swali la kipa. Bado upo kwa kipa tu?
Makipa wawili ambao sasa hivi wanafanya vizuri, wanaoweza kupata nafasi katika kikosi cha kwanza, ambao wako vizuri.
Ndio, ndio.
Yaani sizungumzie kipa tu ili mradi kipa. Kwa mahitaji ya Yanga ukiangalia sasa hivi makipa ambao pengine pamoja na kwamba madhaifu ya timu yao safu ya ulinzi wanafanya vizuri ni wawili tu.
Ndio.
Ni wawili. Abu Twalib Msheli Mtibwa, Bwana Mohamed Makaka Ruvu Shooting ambaye mpaka sasa hivi ndio goalkeeper anaongoza kufanya save ligi kuu.
Makaka.
Bwana Bumbuli, katika hao wawili wewe nyinyi upande sasa kwanza mtazamo wako wewe kama wewe, lakini je,
Mimi kama
Sio wa Yanga lakini tumweke clear,
Sio Yanga,
yani
tumsafishe.
Wabumbuli.
hapo kuna maswali mawili kwa moja.
Sawa,
Kwanza mtazamo wake yeye kama yeye, lakini pia je,
Ndio.
Mtazamo wa Yanga.
kuna approach yote katika klabu ya Yanga miongoni mwa hao makipa kama ambavyo ulieleza maelezo yako?
mtazamo wangu mimi kama mimi, tukitoka hapa nitakwambia. Kwa sababu nikizungumza hapa siwezi kujitofautisha na Yanga. Umenielewa? Kwa hiyo tukitoka hapa nitakwambia mtazamo wangu binafsi katika hao wawili.
Ndio.
Lakini ukweli kabisa katika attempt za magolikipa wa ndani tangu dirisha kubwa tulimuattempt sana nani? Tulimzungumza sana huyu golikipa wa Mtibwa.
Abtwalibu Mshindi.
Abu Twalib Mshery.
Tulimzungumza sana.
Ndio.
Umeona? Na hata sasa hivi kwenye kamati huko za ufundi na nini na nini anazungumzwa kama jamani, kama tunahitaji kipa kuna huyu kipa. Lakini pia wanaangalia trend, umeona? Kwamba katika kipindi cha hivi karibuni nani ambaye amekuwa mzuri zaidi. Yule ana advantage nyingi. Moja ni bwana mdogo. Umeelewa? Ambaye Yanga anaweza akakua zaidi na klabu ya Yanga.
Sawa sawa.
Na tuna hiyo trend kwa magolikipa wanakuja atakuwa. Kwa hiyo yule ana hata kocha alikuwa anafikiri kwamba huyu kwa umri wake anaweza akaja kwanza akajifunza kwa waliopo alafu akagrow. Umeona?
Sawa sawa.
Na timu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alizungumzwa sana. Wala siwezi kuficha.
Bumbuli, sasa hivi ndio mmekuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara, na nasikia kuna ubaridi sana huko juu huko. Unaweza ukatuambia hali ya ubaridi ikoje? Kwa sababu kuna Mzizima dabi hapa inakuja, ukilinganisha pia na nyinyi ndio mmekaa kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara. Simba
Mzizi Madabi ndio ya wapi tena?
sawa, ya Dar es Salaam. Simba dhidi ya Azam FC.
Kwa siku hizi, kwa hiyo naona sasa hivi, ngoja kidogo. Kwa hiyo naona sasa hivi waandishi, naomba Sebastiani, Na
Ndio.
Na Chaz.
Damizi Chazi. Kwa siku hizi kuna Dar es Salaam Derby ambayo tumeona imepita, Yanga alishinda 2-0.
Na Faustin pia. Faustin bado yupo humu ndani.
Tanzania dabi.
Alafu kuna
Dabi.
Dabi imeisha.
ngoja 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 sema, alafu kuna Dar es Salaam Derby ambayo ishapita ya Azam na Yanga, maana mliipa jina hilo
Ndio. Ndio.
Dar es Salaam dabi.
Dar es Salaam Derby. Hey, au umesahau sema. Alafu sasa kuna Mzizima Derby ambayo sasa ni Simba.
Mzizima Dabi. Ambayo Bumbuli yeye haifahamu kabisa. Anauliza ni ipi hiyo? Mzizima Dabi, kuna Simba dhidi ya Azam.
Yaani hau Mzizima. Unajua ngoja nikwambie. Lazima tuende kwa historia.
Ndio.
Kupanuka kwa jiji la Dar es Salaam hakutufanyi tukajumuisha yale yote ya Dar es Salaam yawe pamoja.
Ndio. Ndio.
Zamani Dar es Salaam ilikuwa inaishia Mbagala. Kwa haya mambo ya kule porini porini kule Mbagala sijui Mbande wapi huko, huwezi ukapaita Mzizima kwa sababu Mzizima ni kuna kaeneo fulani hivi unajua.
Kwa Zakaria kule.
Kuna kaeneo fulani hivi unajua Mzizima kuna kaeneo fulani hivi. Tuliposema Mzizima United kama kwa maana ya Dar es Salaam, tulichukua eneo lile kulingana na umaarufu wa lile eneo, kulingana na vitu vilivyokuwa vinapatikana kwenye lile eneo.
Sawa.
Unakumbuka? Nani mkongwe atakuwa anakumbuka.
Ndio.
Ndio maana iliitwa Mzizima. Kwa hiyo huwezi ukasema Mzizima kwa kumaanisha Dar es Salaam. Hata Tabora tunaposema Unyanyembe hatumaanishi Tabora yote. Kuna kaeneo ka Unyanyembe ambako kana watu walikuwa wanakaa watu maarufu
Ndio.
Ndio.
watemi. Ndio maana tukasema kwa heshima ile timu ya mkoa wa Tabora itaitwa Unyanyembe. Kwa hiyo usichukulie kwamba kwa kuwa kama inaitwa Mzizima kwa sababu ya kale kaeneo alafu ile nayo tuiite Mzizima dabi.
Unyanyembe. Bumbuli.
Tusichanganye hapo.
Bumbuli.
Lakini hiyo dabi unayozungumzia kwa sababu mimi hainihusu sana.
Sawa, ndio.
Watapambana wao kwa wao.
Ndio.
Sisi tunamhurumia tu kwanza Azam, yuko mbali sana. Tunamhurumia Azam, ndio maana wasichanganyikiwe, wa concentrate Azam ili waweze kufanya vizuri.
Sawa.
Wakianza kuchanganyikiwa tutaanza kwenda kwenye vitu vingine vya kikanuni, sijui vitawasumbua. Wa concentrate Azam, wafanye vizuri, kwa sababu Azam ndo tunahisi kwamba anaweza akawa mtu anayetupa tabu, anayetupa ushindani. Lakini sasa kulegalega kwake kunatupa tabu kidogo. Kwa hiyo tunamtakia kila laheri kwenye hiyo dabi inayokuja. Aweze kuinuka aje juu. Nyinyi mnaonaje hiyo dabi?
Sasa hiyo dabi inaitwaje hiyo sasa?
Mnaweza tu wherever itakavyokuwa. Kama sio Mzizima, haiwezi kuwa Mzizima.
Mzizima.
Lakini kama mkipenda kuita hivyo sawa. Kwa sababu unajua kwa mfano Yanga na Simba tumeshatoka kwenye udabi.
Ndio.
Unajua Yanga na Simba ni kitu kikubwa zaidi. Dabi ni kwa sababu tu watu wanatoka eneo moja. Sasa Azam anatoka kule, Simba anatoka Bunju siku hizi.
Bumbuli, tutoke kwenye jina hilo Mzizima, tutoke tuje kwenye mechi yenyewe. Wewe unataka Azam ishinde kwenye hiyo mechi, si ndio?
Sijataka ashinde.
Si umeombea hapa kwamba
Nimewatakia kila laheri. No. Kumwombea kila laheri sio kwamba nimetaka ashinde. Umeona?
ndio.
Mimi matokeo yao ya sare ni mazuri zaidi kwangu, au Azam akishinda itakuwa na manufaa.
Ndio. Lakini unawaonea huruma kule walipo kule.
Sio? Ila nawaonea tu huruma kwa nafasi ambayo ambako wako Azam, umeona?
Ndio.
Sasa ndugu yangu Zaka atakuwa anampa mikakati wakati mwingine ili waweze kuinuka. Ingawa mbishi mdogo wangu yule ana
Chaz, kama una kitu hivi unataka kumuuliza Bumbuli?
Na mimi pia
Uliza.
Kama una jambo hivi.
nataka niulize.
Ndio nimemuuliza.
Akishamaliza.
Ulizeni jamani, mimi hapa unipata tena mpaka mwakani ujue.
Sawa, mimi nilikuwa nataka niulize. Sawa. Okay, swali langu nilikuwa nataka niulize kutoka kwako Bumbuli, na ni nafasi ambayo Watanzania wengi wanatamani kufahamu. Kwenye season tatu Yanga imesajili si chini ya wachezaji 40. Kuna madirisha tofauti tofauti. Tumeona hapo wengi wamepita, kina Ikpe, Molinga na wachezaji tofauti tofauti. Lakini wengi wao wameshindwa kufanya vizuri. Ilikuwaje season hii mkafanikiwa kwa kiasi kikubwa? Sababu Yanga sasa inacheza bila Mukoko na inacheza mpira mkubwa. Yanga sasa inacheza bila Makambo na inacheza mpira mkubwa. Yaani mlifanya vitu gani mpaka season hii mkafanikiwa? Kwa sababu tumeona wachezaji, si vyema kutaja majina yao, lakini kwenye season hizi tatu si chini ya wachezaji 40.
Ya 2019-20 tulitoa nafasi kwa kwanza tulikuwa tumeingia madarakani.
Ndio.
Kwa hiyo tukakuta kikosi ambacho kilisemwa sana kwamba hakuna kitu. Ingawa kikosi hicho hicho kilishika nafasi ya pili kwa kudhulumiwa sana yani. Kilishika nafasi ya pili.
Ndio wakati huo mlikuwa mnasema makando kando.
Yani sasa ile Yanga ya omba omba, yani kwa kudhulumiwa, kuhujumiwa, yani wachezaji wengine wanapewa hela wanagoma kucheza, lakini ikashika nafasi ya pili. Tulipoingia ile 19-20 usajili ndio ulikuwa mwezi wa 5 ule, usajili ulikuwa umefanyika wa wachezaji wengi. Umeelewa?
Ndio.
Kwa lengo la kusema tunakuja kuimarisha kikosi kiwe bora zaidi. Lakini ilipofika dirisha dogo Yani mpaka dirisha dogo hatukuwa na matokeo mabaya, lakini performance za wachezaji zikawa haziakisi vile viwango ambavyo tulikuwa tunavihitaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikatulazimu kwenye dirisha dogo kuongeza striker. Ulimtaja Ikpe, ulimtaja Ditra Mchimbi akaingia, Haruna Niyonzima, Adeyumu akaja upande wa kushoto, tulikuwa tuna injury za watu na nini.
Ndio. Tarek Seif.
Kwa hiyo Tarik Seif akaingia. Kwa hiyo tukasajili. Baada ya pale dirisha lilipokuwa limefunguliwa, dirisha kubwa, tukasema hapana.
Ndio.
Tulishika nafasi ya pili, tukasema tuanze tena tusajili wachezaji kama 11. Kwa hiyo tuliacha wachezaji kama 14 tukasajili kama 12. Kwa hiyo tumekwenda hivyo hivyo.
Na kwa hilo tuwapongeze sana Yanga, mmefanikiwa msimu huu kusema kweli, na timu inacheza vizuri. Kwa hiyo kwa waliohusika kwenye usajili, Tobi, pasi na kupepesa macho wala kutikisa masikio, Yanga wamefanya vizuri.
Yeah.
Tuzungumzie mchezo wa dabi.
Kitu ambacho Yanga wamefanikiwa na ndio maana unaona leo nilikuwa namsikiza Seba kabla tujaje kwenye kipindi, alikuwa anazungumzia timu ya upande wa pili, wapinzani wa Yanga.
Ambao ni Azam au biashara.
Kitu ambacho sawa wao Azam, sawa wao Azam.
Simba.
Kitu ambacho Yanga wamefanikiwa ambacho hakufanikiwa miaka yote nyuma.
Sahihi.
Yanga mwaka huu wamesajili wachezaji wenye experience kubwa sana. Ndio maana leo Yanga ukimtazama hata kocha Nabi na msaidizi wake, yani na benchi la ufundi la Yanga, nafasi yao wao timu inapokuwa kiwanjani, inapokuwa pale kiwanjani, acha kwenye dressing room, kiwanjani, nafasi yao wao ni ndogo sana. Yaani angalia timu, unajua kwenye timu lazima mfike point muongee, yani mchezo unakwenda lakini mnauona wachezaji mchezo unavyokwenda, mnazungumza.
Jabiri
Angalia goli ambalo wamefungwa Yanga juzi na Prison la kwanza. Umeona goli umefungwa. Shabani Juma akamwambia wenzake tutulieni, tucheze, wakakumbushana, akakubali kosa hela kucheza ule mpira kwa kichwa, na akamwambia naye Diarra kwamba hakumwambia kama nyuma kukuwa na defense, lakini wamerudi wamecheza. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona Yanga mwaka huu wamesajili wachezaji wenye uzoefu ambao Seba unaweza kuwapa mechi yote akacheza.
Very clear.
sawa sawa, na nafikiri tutakuja kulijadili hilo wakati mwingine, lakini kwa sasa niwakumbushe kwamba kesho kutakuwa kuna pambano la masumbwi ambapo Shibango Kutompa kutoka DRC Congo dhidi ya Selemani Kidunda. Pambano hili litakuwa mubashara kabisa. Kama hujalipia kisimbuzi chako, lipia sasa, usije ukapitwa na uhondo huo. Chazabel pamoja na Tobi, walau kwa uchache tuzungumze mechi hii.
Ndio.
Bumbuli kama vile alikuwa haitaki, lakini hebu tuizungumzeni kidogo walau tupate kufungia mechi baina ya Azam dhidi ya Simba. Unakuwa ni mchezo wa namna gani kesho kutwa tarehe 1?
Unajua mimi binafsi nasema mpira ni mchezo mmoja ambao ni mgumu sana, kwa maana na inahitaji saa nyingine utulivu sana na kusubiri.
Ningeuliza
Unajua nimeangalia Azam baada ya kumfukuza Lwandamina, na nilikuwa namsikiza Tom last game ya Azam na Ruvu.
Hivi amefukuzwa au amejiuzulu? Maana huo mjadala pia alikuja nao Bumbuli.
Lwandamina kafukuzwa bwana. Kwa mimi nasema Lwandamina kafukuzwa
Sasa vyumba vya habari siku hizi vya klabu vimeimprove.
sana.
Vimetoka kwenye kumnyanyasa mtu kufukuzwa, vimeleta neno
Ndio.
Makubaliano.
Makubaliano ambayo makubaliano masaa 4 kabla ya taarifa kutoka, kocha mwenyewe alisema kwamba amesikia taarifa za kufukuzwa.
makubaliano na kuomba kujiuzulu. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia Azam toka amefukuzwa Lwandamina, unaiangalia Azam unaiona kuna progress ambayo sasa unaanza kufikiria kwamba tatizo lilikuwa nini zamani.
Ndio.
Unajua Azam ilikuwa inaweza kucheza sawa, inacheza labda hivi, kwa mfano mechi labda na Kagera, sawa, imecheza haijafungwa goli wenyewe, lakini unaona yani Azam kwenye mechi imetengeneza nafasi moja tu, yani dakika 90 zote, sawa, hamjafungwa, lakini timu mliokuwa nayo mechi dakika 90 mmetengeneza nafasi moja, nini kinatokea? Unakaa unafikiria. Sasa unaangalia mechi kama ya juzi ya Ruvu, unaangalia sasa unasema Lwandamina ulikuwa unafanya nini?
Ya Ruvu Shooting.
Yani ulikuwa unafanya nini leo timu ndio hii yani. Sijui umeona.
Hakuna iliyoongezeka.
Unaiona timu kwamba hata mabadiliko yakifanyika unaona kwa nini kafanya mabadiliko? Unaona kwa sababu ya hii. Sasa mimi nafikiri itakuwa mechi nzuri sana ya Yanga na Simba na Azam, kwa sababu kocha Simba anaamini kwenye mbinu.
Simba na Azam.
Na hawa makiateka wawili wa Azam nao nimewaona ni watu wanaoamini.
Wana kocha mkuu tayari sasa hivi.
Yule wamempa moja kwa moja.
Ni kocha mkuu wa Azam.
Wamemconfirm moja kwa moja kama kocha mkuu, sio tena caretaker, okay.
Ni kocha mkuu. Naam.
Na
Sio huyu Mzanzibari ambaye unamzungumzia wewe.
ni yule mwingine ambaye katoka Marekani mwenye asili ya
Naam.
Sudani
Kisomali.
Mwenye asili ya Kisomali ndio kocha mkuu. Chaz, huu unakuwa mchezo wa namna gani kesho kutwa baina ya Azam dhidi ya Simba?
Ukiangalia Azam ya sasa hivi inacheza flow yao inaeleweka ndani ya uwanja.
Inaeleweka.
Ni timu ambayo inaamini katika kushambulia. Yaani imetibu sana tatizo la ushambuliaji.
Ndio.
Na ukija kwa Simba, Simba sasa hivi wamebadilika kutoka ile attractive football ambayo tulizoea, mpira wa kuvutia, wanacheza zaidi direct. Na ndio maana Simba sasa hivi unaona hata ile impact ya viungo wao katika kutengeneza nafasi ni ndogo kulinganisha na misimu iliyopita. Kwa hiyo mimi naiona ni mechi ambayo safu za ulinzi zinafanya kazi kubwa sana, kwa sababu zinakutana timu ambazo zote zinafunguka na zinafunga mabao.
Tobi, unasemaje?
Mimi na jicho lingine pia.
Ndio.
Kwanza very credit kwa Azam, mabadiliko ambayo wameyafanya haswa kwenye lineup yao.
Ndio.
Ukiweza kuangalia mechi au lineup ambayo ilikuwa inaanza wakati wa Lwandamina ni tofauti na lineup ambayo inaanza sasa hivi.
Ndio.
Strengths kubwa ya Azam kwenye kuattack mara zote ni hao watu wa pembeni, mafurubeki wao wa pembeni. Nicolas Wakilo wa Dada pamoja na Bruce Kangwa. Lakini hapo katikati Lwandamina aliamua kuweka pembeni. Lakini ukiangalia Azam ya sasa hivi ina Bruce, ina Wadada. For example, mechi ya juzi ya Ruvu Shooting wali attack zaidi kwenye pande hizo. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo wamejaribu kuyafanya yamerudisha au muongeza ubora.
Ndio.
Ila shida kwa Azam ni kwenye eneo la kumalizia.
Ndio.
Idris Mbombo, Kola pamoja na wamekuwa wakimiss a lot of chances za kufunga mabao. Hiyo ndio shida ambayo nimeiona.
Asante sana. Kesho bwana, Dar es Salaam Young Africans ama Young Africans wananchi dhidi ya Biashara United. Usikose kulipia kisimbuzi chako ili usipitwe na uhondo huo. Nikushukuru sana Hassan Bumbuli kwa kuja kwako, ilikuwa ni wakati mzuri sana. Tumeketi pamoja, tumepiga stori za hapa na pale na wananchi bila shaka wamesikia kile ambacho umekisema. Ukaribie tena pale ambapo tutakuwa tunakuhitaji. Tobias Sebastian tulikuwa naye, Charles Abel, Faustin pia alikuwepo, na kwa niaba wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mimi ni Hassan Ahmed. Usisahau kwamba kesho Ndonga pia Shibanga Kutompa dhidi ya Selemani Kidunda, bila kumsahau Abu Mkeyenge ama Abdullah Mkeyenge tulikuwa naye hapa. Asante na kwaheri kwa sasa.